Tumepata bahati pia leo kumtembelea brother wetu ambaye pia ni legend kidogo kwenye muziki wa Bongo Flava. Ameweza kufanya vitu vingi sana na nikaamua sio mbaya leo nimtembelee hapa brother Z Anto. Inakuwaje mzee?
Shukran sana, niambie.
Kama kawa, naona kazi zinaendelea, lakini japokuwa mwendo ambao unakuja nao sasa hivi, kuna wakati fulani naona ulikuja vizuri hivi alafu baadaye ukapotea. Shida nini?
Mambo tu mengi, biashara biashara kidogo, sababu je, sanaa inahitaji muda sana. Sanaa inahitaji muda na niko na mambo mengi kidogo. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi kidogo kutoka katika biashara zangu kuingia katika sanaa. Hii kidogo ilikuwa kinanipa changamoto katika masuala ya kubalance muda, lakini nadhani siku zijazo kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Labda watu wengi wanakufahamu Z Anto ni mwanamuziki tu, labda hizo biashara hujawahi kuweka wazi kabisa.
Zipo biashara zinazojulikana, lakini zipo biashara zingine kidogo ziko private. Kwa sababu najua kwa maisha jinsi yalivyo, kuanika kila kitu chenye maendeleo sometimes inakuwa ni sehemu ya fitna. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavifungia fungia tu hivyo. Yeah.
Labda kwenye muziki, hivi mafanikio ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri unayaonaje kwanza, tukijumlisha na mafanikio yaliyopita, yani kwamba wasanii waliopita zamani?
Mafanikio ni makubwa, mafanikio makubwa. Sasa hivi watu wako maximum, yani game imefunguka kidunia wakati huu, na mafanikio maximum, kipato, brandi za watu zimekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tumefikia nafasi nzuri wakati huu, yeah. Tofauti na mwanzo. Yeah.
Lakini wasanii wa zamani walikuwa wakifanya vizuri bila kiki na nini, lakini sasa hizi mambo yamekuwa mengi sana. Unahisi inaongeza ama inapunguza?
Dunia imebadilika na inazidi kubadilika, na kila kukicha nadhani kutakuja vitu tofauti zaidi. Kwa swala la matukio, kitambo tulikuwa tunategemea ubora wa kazi ndio umtambulishe msanii, lakini sasa hivi kwa sababu wasanii wenyewe hawana sijui nisemeje, hawana nafasi, hawajiamini kwa asilimia nyingi sana, au wengine wanaamini kuwa matukio ni njia rahisi ya kuwafanya waonekane na wasikike. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia matukio design kama hizo, ingawa yana faida na athari pia. Kwa hiyo naika 50-50 katika upande wa athari na faida pia. Yeah.
Labda mara mwisho tuliona nyimbo yako ya Sumu Baridi kama sikosei, sio? Umejipangaje tena kuja kivingine? Shabiki zako wamekuwa wana kiu pia.
Nimejipanga vizuri, kazi ninazo kutosha. Maximum ilikuwa ni muda tu kuanza kurelease kazi, ni kitu ambacho kipo hapa, lakini kila kitu kiko sawa. Yeah.
Hapo katikati kulikuwa na story nyingi, bifu hizi hapa na pale pia, tukategemea kuona Z Anto ataandika hata wimbo wa kunyamazisha hizi bifu. Kimya kabisa mzee.
Hamna, unajua ngombe kitu. Vitu vingine unajua ni michezo ya watoto, kwa inabidi ukae tu pembeni mtu mzima uangalie, sawa, kwa huwezi kuongea vitu vingi. Lakini ni utoto tu sometimes naweza nikasema hivyo, kwa sababu vitu vingine viko kibiashara, lakini mambo mengine si ya kibiashara, ni ujinga tu. Kwa hiyo sio kila jambo la design kama hizo unaweza kalizungumzia. Wengine inabidi waache waone athari zitokee tu kwanza, yeah.
Labda kwa upande wako wewe, labda ungepewa nafasi ya kuwasimamia wasanii, kitu gani ambacho ungehakikisha kwa wasanii kisingekuwepo na kitu gani ambacho kingezingatiwa zaidi?
Ni swali gumu. Ni swali gumu kwa sababu wakati huu hata BASATA ambao tayari wana nafasi ya kuwasimamia wasanii na haki zao, bado wenyewe sisi kwa sisi wasanii tunasema wana changamoto kubwa sana na sisi, yani bado hatujakaa nao sawa sawa kwa asilimia 100, kwa sababu kuna mijadala mingi sana ya wasanii ambao ipo sasa hivi kulingana na maamuzi ambao tayari wanayo. Kwa hiyo ukinipachika mfano uniulize sasa hivi kuhusiana na kitu ambacho unaniulizia wakati huu, itakuwa ni jambo gumu kusema nitafanya nini wasanii ama nitakataza kitu ama nitanyosha kitu, jambo gumu kwa sababu mahitaji ni mengi ya wasanii, mahitaji mengi sana ya.
Lakini pia nimeona clip yako ya jana umepost kwenye Instagram ukaandika maneno pale swala la tafsida. Kwa upande wako wewe hii ikoje? Yaani unachukuliaje kwamba wasanii wasitumie tafsida, matusi na nini?
Swala la matusi kulikataza ni sawa sawa, lakini swala la tafsida hii ni biashara nyingine tofauti, kwa sababu tukizungumzia tafsida kiupana, yani mfano wazee wetu wa zamani sawa, walikuwa wanatumia tafsida. Yani maximum muziki ulikuwa na tafsida kabla. Yani kabla serikali hawajajua mpaka wanaojua muziki una tafsida. Na takriban nchi zote tafsida kutumika jambo la kawaida. Sawa, na ukizuia tafsida manake naweza nikasema yani msanii umemnyima uhuru wa kuandika, lakini si hivyo tu peke yake, unamnyima msanii nafasi ya ubunifu, kwa sababu ubunifu mwingi unaletwa na tafsida. Kuna mfano miongoni mwa maneno ambayo yana kick sasa hivi, Utasikia neno bwana kwa Mpalange, kwa Mpalange, sawa. Kwa Mpalange ni kuna sehemu inaitwa hivyo, lakini inamaanisha kitu kingine, watu wanaibeba kwa kumaanisha kitu kingine tofauti, lakini ni sehemu ya ubunifu. Sawa, ni sehemu ya ubunifu. Ni kwa sababu tu hiyo sehemu ina matukio ya design fulani hapo, na ndio maana ikawa na umaarufu. Kwa hiyo sasa watu ukitaja hiyo title, watu wanachukulia bwana kwa kigezo fulani, lakini sio tusi. Sawa. Ama mfano kama Nyegezi. Nyegezi haikuwa ni tusi, lakini ngoma ilipata changamoto nyingi mpaka inaweza kufanya vizuri, ilizuiwa, sio matusi, lakini ametaja sehemu ambayo ni kitongoji ambacho cha watu wanaishi. Sasa ni vitu ambavyo ni hiyo unasema ni sehemu ya ubunifu, si matusi, ila matusi yako wazi na yanajulikana. Sasa mimi binafsi changamoto yangu upande wa BASATA, yani wanapaswa kutenganisha nini tafsida na matusi, kwa sababu matusi yako wazi na yanajulikana. Na matusi ambayo mfano kama sasa hivi wasanii wanachokifanya, wanaelezea vitendo vinavyofanyika nini katika, nisema katika kitanda, naweza nikasema hivyo, ni ile michezo ya ndani ile, wao wanaelezea vitendo vyake. Kwa uwezi kusema wanatumia tafsida. Ikiwa mtu anasema kabisa bwana sijui nitapaka mate, sijui iteleze, sijui napaka mafuta, sijui iteleze, sijui, yaani kuna tafsida gani ambayo iko hapo? Hakuna tafsida. Kwa sasa BASATA wameshindwa kutenganisha tafsida na matusi au kauli chafu. Hii ndio kwenye hapa ndio kwenye dosari hapa. Yep.
Lakini pia wewe kama wewe ukiwa umepewa beat studio ama ukiwa unajiandaa kuandika nyimbo, ni vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujaingia kwenye uandishi?
Mimi naangalia point yangu husika, nataka nizungumzie kuhusu nini kwanza. Sawa. Lakini swala la nikishaanza kushika peni au nikishika simu nataka niandike, mara nyingi vitu huwa vinakuja automatically kulingana na vina ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo mara nyingi msanii huwa hanaga nafasi ya kujipanga kwamba nataka nifanye kitu gani, nataka nifanye yaani kitu gani ambacho anakifikiria kwa haraka haraka ni anapoandika ile ngoma, ngoma inahusiana na nini? Vina zangu nataka zikaaje? Story yangu nataka iweje? Basi hivi ndio vitu ambavyo anaviangalia. Sasa ubunifu unakuja pale anapokuwa anafikiria kwa haraka haraka wakati anaandika. Ubunifu unakujaga hapa. Yeah.
Lakini pia tumeona sasa hivi wasanii wamekuwa na mambo mengi sana. Yaani ukimwangalia msanii anakuwa na machawa, bodyguard na nini, lakini kwa upande wa Zedianto na wasanii wa zamani walikuwa hawana kabisa hizi.
Nasema maisha yanabadilika, kwa kuna wakati huenda ikafikia hatua design kama hizo, na kuna aina fulani ya wasanii kwa hapa kwetu kulingana na lifestyle yao wanapaswa kuishi hivyo, kwa sababu tayari tunaona mabifu yamekuwa mengi. Sawa. Wana majina makubwa na majina mazuri, na sometimes katika hali ya kujibrand pia ni nzuri, kwa sababu kwa watu ambao hawafahamu background yetu ya maisha, kwao ni jambo zuri kuona nani, kuweza nini, kuona mazingira yetu jinsi tunavyoishi kama hivi. Kwa kwetu, kwa baadhi ya wasanii hawana hadhi hiyo ya kusema watembee na mabodyguard, kwa sababu hata lifestyle yao huenda ikawa ni ya kawaida mno, hawana sababu ya kulindwa. Lakini wapo wachache wenye sababu hizo, na miongoni mwa sababu hizo pia kulingana na mabifu yaliyopo wakati huu, wako sawa sawa, wana sababu za kulindwa, kwa sababu unaona kuna uchochezi wa kutengenezana mazingira mabaya kwa wasanii nayaona sasa hivi. Kwa hiyo mtu akilindwa anaona iko sawa sawa tu. Yeah.
Lakini pia tuzungumzie swala la machawa hawa. Wamekuwa watu wakijiita machawa na nini, wengine wakivuka mipaka pia. Kwa upande wako unahisi kabisa kwamba chawa ni lazima awepo kwa msanii, lakini pia kwa nini wamekuwa wakielezea maisha yao sana?
Sasa tunaweza kusema hii ni biashara ya watu, unajua. Sitaki kuongelea kwa kina, lakini ni biashara ya watu. Kwa nini nasema biashara ya watu? Kuna watu ambao wananufaika na kuwazungumzia watu. Maximum ndio wamejiajiri kwa mazingira hayo kupitia midomo yao na maneno yao, sawa. Kwa hiyo siwezi kuweka katika nafasi ya yenye utofauti zaidi ya kusema kwamba hawa ni wafanyabiashara, wanatafuta riziki pia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tuwape nafasi. Tuwape nafasi kama pengine watu wasanii ambao wanaishi na watu wa design kama hizi, kama wanaona wana manufaa basi waajiri tu design kama hizo, ambavyo maisha jinsi yanavyoenda, wanasaidiana kimaisha, sio jambo baya. Ya, kwa sababu mitandao imeibua biashara nyingi tofauti tofauti. Zamani ilikuwa ukiwa mbea unasutwa ile wenyewe kwamba watu hakika unasutwa, lakini sasa hivi ukiwa mbea ni mfanyabiashara. Kwa sasa kuna utofauti, kwa ni utandawazi tunaweza nikasema hivyo.
Lakini pia tumeona juzi bwana, kumekuwa na mastori mengi kuhusiana na mshikaji wako, lakini pia mdogo wako Harmonize ameweza kupitia changamoto nyingi hapa katikati. Kwa upande wako tukizungumzia hizi changamoto ambazo amepitia hizi za video na nini, huku kuachana na mpenzi wake na nini, kwa upande wako wewe unazungumziaje ile tukio kwanza?
Ni vitu vya kawaida, unajua kwamba kwa wasanii, sijui labda kwa sababu nina experience kubwa sana na masuala ya sanaa, lakini maisha ya sanaa ya maisha ya wasanii na mahusiano imekuwa ni kama masuala ya maigizo wakati huu. Na kwa wasanii wengi imekuwa design kama hizo, yani leo utasikia yuko na fulani, lakini unajua kabisa bwana mwaka ukatiki hapa wanamalizana sawa, kesho kutwa utasikia yuko na fulani, yani ni vitu ambavyo zimekuwa ni drama. Kwa hiyo huu puzi nadhani.